Afrika ina makabila mengi yaliyotawanyika katika maeneo mbalimbali yaliyosheheni mila, desturi na tamaduni tofauti tofauti, ambapo mengine huwa na sifa au muonekano wa kipekee wa kimaumbile, nikimaanisha unaweza kuwagundua kwa muonekano wao au rangi yao ama urefu na ufupi, lakini pia lugha na kadhalika. Leo nataka nisafiri nawe hadi katika nchi ya Sudani ya Kusini, na hapa tunaenda kumulika kabila la Dinka ambalo hujulikana kuwa na watu warefu zaidi barani Afrika. Wadinka ni watu waliojaliwa zaidi urefu barani Afrika na ni moja ya sehemu ya kabila la Nilotic wanaounda kabila kubwa zaidi nchini Sudani Kusini. Asili yao ya jadi ni ukulima, ukiwa ndio utambulisho wao thabiti wa kitamaduni. Wana urefu wa wastani wa futi 6. Utambulisho wao mwingine ni ngoma zao za kitamaduni na muziki ambao huwa sehemu muhimu ya utamaduni wao. Unaweza sema Wadinka hawa wana historia kubwa zaidi. Hata hivyo, uchunguzi wa kianthropometriki uliochapishwa mwaka 1995 unaonyesha kuwa kimo cha sasa cha wanaume wa Dinka ni cha chini, ikihusianishwa kuwa inatokana na utapiamlo au migogoro inayoendelea nchini humo, lakini hii bado haijabadilisha kwa asilimia 100 hadhi yao ya kuwa warefu zaidi barani Afrika. Kwa wale waliowahi kutembelea katika taifa hili ama nchi hii ya Sudani Kusini, nadhani ni mashahidi na wamejionea jinsi watu walivyo warefu. Baadhi ya koo zao huwa na machifu wa kitamaduni wanaojulikana kama mabwana wakubwa wa mkuki wa uvuvi au Beni Beth, ambao hutoa uongozi kwa watu wote wanaonekana kwa warithi kwa sehemu fulani. Hadithi na simulizi zinasema kwamba Wadinka walitokea eneo Geriza nchini Sudan katika ufalme wa Alodia. Huyu alikuwa Mkristo akimiliki himaya ya makabila mbalimbali iliyotawaliwa na Wanubi. Alitawala eneo hili wakati wa enzi za kati. Kupitia mwingiliano wao na Wanubi, Wadinka walipata sehemu kubwa ya leksimu ya Kinubi, na baada ya Alodia kusambaratika katika karne ya 13, Wadinka walianza kuondoka Gezira wakiepuka uvamizi wa watumwa, migogoro ya kijeshi na ukame. Kwa vijana wanaoingia utu uzima wanapitia mila ya jando ambayo inahusisha kuweka alama kwa kifaa chenye ncha kali kwenye paji la uso wao. Pia hupokea jina la pili la rangi ya ng'ombe kwenye hafla hii, wakiamini kwamba badala ya kuwa kitabu cha dini, asili na mazingira yao huwapa nguvu ya kiroho. Ama hakika Afrika ina makabila mengi yaliyotawanyika. Jina langu ni Nuhu Suleiman. Usisahau pia kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunapatikana kama Nyika Times, Facebook na YouTube kama Run Tanzania Initiative. Mpaka wakati mwingine, bye bye.